A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suratu Muhammad. Hii ni sura ya Muhammad. Madaniya, imeshuka Madina. Wa ayatuha, aya zake 38, ni 38. Sura hii inaitwa Suratu Muhammad kwa sababu ndani yake mnakutajwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia inaitwa Suratul Qital, na habari za vita vita pia vile vile. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina kafaru wa saddu an sabilillah adalla a'malahum, wale watu ambao wamekufuru na wakawazuilia watu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adalla a'malahum, atazipoteza amali zao watu wale. Mungu atazibatilisha amali zao, manake hawatopata thawabu wala malipo yoyote. Walladhina amanu wa amilu salihat, na wale ambao wameamini na wakatenda amali njema. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na wakaamini kile kilichoteremshwa juu ya Muhammad. Wa huwa, na hali ya kuwa kuamini huko au Qur'ani hiyo ya Muhammad, alhaqu min rabbihim, ni haki ambayo yatokana na Mola wao. Hao kafara anhum sayiatihim, Mungu atawafutia wao makosa yao. Wa aslaha balahum, na atalitengeneza jambo lao au hali zao. Manake wale ambao wamekufuru na wakawa wanazuia watu katika dini ya Mungu, Mungu azibatilisha amali zao, hata kama wakatenda amali ambazo kwamba pengine kafiri amejenga msikiti, kafiri amejenga madarasa, kafiri amefanya kheri yoyote ile, lakini hawapati amali zile malipo yao akhera, kama Mungu anavyosema kwenye aya nyingine, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Tutafika katika yale ambayo wameyafanya wale makafiri miongoni mwa amali, kisha tuenda kuzijalia zile ni kama vumbi tu lenye kupeperushwa. Kwa hiyo kafiri anapofanya amali katika amali za kheri, muda kuwa imekosekana iman, basi adalla a'malahum, Mungu huzibatilisha amali zao. Ama watu ambao wameamini na wametenda amali njema na wakaamini kilichoteremshwa kwa Muhammad, basi hao kafara anhum sayiatihim, Mungu atawafutia makosa yao, aslaha balahum, na atazitengeneza hali zao au mambo yao. Dhalika, hilo, bi anna alladhina kafaru, ni kwa vile kwamba wale watu waliokufuru, ittabau albatila, wamefuata batili. Wa anna alladhina amanu, na kwamba watu walioamini, ittabau alhaqa, wamefuata haki, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. Kwa hiyo kadhalika yadribu Allahu linnasi amthalahum, hivi hivi ndio anavyowapigia Mwenyezi Mungu watu mifano yao. Yani ubayinu lahum maala a'malihim, Mungu anawabainia yani marejeo ya amali zao, wama yasiruna ilaihi, na hali ambayo watakuwa katika hali hiyo, fi maadihim, katika maisha yao kule ya kiakhira. Akaendelea Mwenyezi Mungu hapa asema, fa idha laqitumul ladhina kafaru fadarba riqabi, mkiwakuta watu ambao wamekufuru, fadarba riqabi, wapigeni shingo zao, waueni, manake ni kuwapiga shingo zao. Hatta idha athkhantumuhum, mpaka mkiwaua kwa wingi kabisa. Fashuddul wathaqa, sasa wafungeni pingu, wafungeni yani yale mateka, manake wafungeni pingu. Fa imma mannan ba'du, ama itakuwa ni kuwaneemesha baada ya hapo sasa, baada ya kuwateka, manake muachie tu.
Wa imma fidaan, ama itakuwa ni kujikomboa, ajikomboe kwa kutoa mali au kutoa mateka wengine katika Uislamu. Hatta tala alharbu au zaraha, mpaka vieke yani vita, au zaraha mizigo yake, yani mpaka vita manake vitulie, vimalizike. Dhalika, hukumu hiyo na jambo kwa wao, yani ndio hilo jambo kwa makafiri latakiwa kufanywa hivyo. Walau yashau Allahu, na lau Mungu ataka, lantasara minhum, angeliwanusuru tu wao kutokana na makafiri. Mwenyewe Mungu, inna mamruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun, anaweza akapelekea nini mbu tu basi makafiri basi wote wakateketea kwa mbu tu au nzi tu au kitu gani. Mungu anaweza kuwanusuru kwa namna yote. Walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd, lakini amefanya hivi Mungu maksudi, anafardhia jihadi kati ya waumini ili awaonje, awajaribu, awatesti baadhi yenu na baadhi nyingine. Na walladhina kutilu fi sabilillahi, na wale ambao watauliwa kwenye dini ya Mungu wasione kwamba basi wameuliwa bure tu, wamekwenda kujifia tu. Falan yudhilla a'malahum, hatazipoteza bure amali zao. Sayahdihim, Mungu atawaongoza. Wayuslihu balahum, na atatengeneza hali zao. Wayudkhiluhum aljannata, na atawaingiza peponi ambayo arafaha lahum, ataiarifisha yani kwa wao pepo ile. Ya ayuhalladhina amanu, enyi watu ambao wameamini, intansurullaha, mkimnusuru Mungu, yansurukum, na Mungu naye atawanusuru nyinyi. Wa yuthabbit aqdamakum, na ataithibitisha miguu yenu. Walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, fata'sal lahum, kuangamia ni kwa wao. Wa adalla a'malahum, na atapoteza amali zao. Dhalika, hilo, biannahum, ni kwamba wao, karihu, wamechukia, ma anzala Allah, vile alivyoviteremsha Mwenyezi Mungu. Fa ahbata a'malahum, kwa hiyo akazipomosha amali zao. Hapa Mungu amezungumzia aya ya kitali, idha laqitum alladhina kafaru fadarba riqab. Mungu asema mkiwakuta wale wakufuru wapigeni shingo, manake waueni. Hata idha athkhantumuhum, mpaka mkiona mmewaua kwa wingi kabisa, fashuddul wathaq, sasa wafungeni pingu wale mateka. Yani al-asara alladhina ta'sirunahum, wale mateka ambao kwamba mnaowateka. Thumma antum ba'da inqilai alharbi, kesha nyinyi baada ya kumalizika vita, wa mfisali almaraka, na kusha kuondoka vile vita, mukhayyaruna fi amrihim, ni wenye kukhayarishwa nyinyi kati ya jambo la mateka wale. Pana sheria hapa inayokuwa inshitum manantum alaihim, mkipenda nyinyi mweza mkawaneemesha mkawaachie, fatlaqtum asarahum majana, mkawaachia mateka hao bure, basi haya nyinyi tumewashinda na nyinyi tumewateka, ondokeni nendeni zenuni, mweza mkahukumu hivyo. Wa inshitum, na mkitaka, faadaitumuhum, mtawakomboa wao, bimalin, kwa kutoa mali ambayo taakhudhunahu minhum, mtachukua mali yale kutoka kwa wao, au asra muslimina, au mateka ya Waislamu. Yani ama mkitaka mwaweza mkawaambia kwamba hapana, nyinyi tumewateka bwana, sasa mkitaka mjikomboe leteni mali, au kama kuna mateka wa Kiislamu japo wangapi waliotekwa, ambia tupeni mateka wale tuwape hawa kwenu. Basi hatawezekana Muislamu mmoja akatolewa kwa mateka 100 wa makafiri, pia vile vile inawezekana. Wadhahiru, nasema iliyo wazi, anna hadhihi alaya, kwamba aya hii tunaisoma hapa, nazalat baada waqa'at Badrin, ilishuka baada ya vita vya Badri. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala ataba almu'minina ala al-istikthar min al-asara yawmaidhin, kwa kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwalaumu waumini juu ya kukithirisha mno min al-usara, mateka, yaumaidhin, siku ile, liakhudhu minhu alfidaa, kwa kuchukua fidia. Faqala, Mungu akasema, ma kana linnabii an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ardi, haitakikani kwa mtume Awe yeye ana mateka mpaka aende mno kupigana na kuangamiza makafiri katika ardhi. Kwa hiyo sasa utakuta kwamba baada ya vita vya Badri sasa iliruhusiwa tena kwamba sasa kama mtakuwa mmewateka mateka, basi mna hiari kati ya kuweza kuwaachia bure au kuweza wajikomboe kwa kutoa mali au kwa mateka hii. Lakini kabla ya hapo Mungu aliweka mkakati mgumu kwamba hapana, msikimbilie kutaka mateka tu, kwanza wauliwe makafiri hawa, kwa sababu ndio wanaoleta vurugu katika dini hii. Waqala Shafi'i rahimahullah, Imam Shafi'i amesema, Mungu amrehemu, asema alimamu mukhayyarun, imamu anahiarishwa baina katlihi, kati ya kumuua yule teka, au ilmanni alaihi, au amnemeshe amwachie tu, au mufadatihi, au kumkomboa ajikomboe kwa kutoa mali, au istirqaqihi, au kumfanya mtumwa. Kati ya mambo manne yani hayo. Imam Shafi anasema mfalme yote wakati huo wa Waislamu wanahiarishwa kati ya mambo manne hayo, ama amuue au amnemeshe tu amwachie, au ajikomboe au amfanye mtumwa. Hatta tala alharbu au zaraha, Mungu akazungumza kwamba mpaka vita vieke yani mizigo yake, mpaka vita manake vieke mizigo yake. Sasa nini maana ya aya hii hapa Mungu anaposema hata tala alharbu au zaraha? Yani Mungu anasema uwaneni na hao makafiri hata la yabqa shirkun, mpaka isibaki shirki tena, hakuna shirki, hakuna watu wanaomshirikisha Mungu, kama anavyosema Mungu katika nyingine, waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, waneni nao hao mpaka isipatikane fitna yote na iwe dini abudiwa Mungu tu, Allah tu basi. Wengine wamesema hata tala alharbu auzaraha, yani auzara almuharibina yani mpaka iweke mizigo ya wale wanaopigana vita wale wahumul mushrikuna, nao ni mushriki, yani bi an yatubu ila Allah azza wa jalla, mpaka watubie kwa Mungu azza wa jalla. Wengine wakasema uzaraha mradi wake uzara ahliha, mpaka iweke yani mizigo ya wale watu wake wale, bi an yabdhulu lusa fi ta'ati Allah ta'ala, nao ni kuwa wafanye uweza wao katika kumtii Mungu. Ina maana mpaka warejee katika kumtii Mungu kiasi cha uweza wao, sasa ndio muachie tena, iwe hakuna kuwapiga tena. Sasa akamalizia Mungu akasema kwamba walakin liyabluwa ba'dakum li ba'd, manake walau yashau Allahu lantasara minhum, Mungu angekuwa ataka angeweza kuwanusuru tu, haina haja shati mpigane, angeweza kuwanusuru kwa namna yote ile. Walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd, yani walakin shar'a lakum aljihada, lakini Mungu ameweka sheria nyinyi mpigane jihadi, wa qitala al-a'dai, na kuuana na maadui, liyaktabirakum, ili awaonje na kuwajaribu na kuwatihani, wayabluwa khabarakum, azijaribu habari zenu. Kama dhakara hikmatahu fi shar'iyati aljihadi, kama vile alivyotaja Mungu hikma yake katika kuweka sheria ile ya jihadi, fi qaulihi ta'ala, pale Mungu aliposema am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, hivi mwadhani nyinyi kuwa mkaingie peponi tu hivi hivi kwa urahisi? Asiwe amejua Mungu watu ambao kwamba wamepigana jihadi katika nyinyi na kuwajua wenye kusubiri, eh? Kama Mungu anavyosema katika nyingine, ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im, atamani kila mtu katika nyinyi kwenda kuingizwa kwenye pepo yenye neema. Maana kila mwanadamu katika sisi utaona kila mtu akwambia bana, mimi mtu wa peponi tu mimi. Amekaa haswali, hafungi, hafanyi lolote na atarejea peponi. Watu wanapiga mifano wasema hata kipande cha papa shati utoe pesa ukanunue pepo ya Mungu ambao ameiandaa. Mungu asema ameiandaa, wewe ndio ukaipate kwa urahisi. Basi hivi hivi hakuna hivi, lazima kuwe na mitihani na majaribio. Mitihani ni ibada, ibada hizi ni jambo ambalo kwamba lachukiza kwa wanadamu kwa kawaida, lakini sasa ni lazima ufanye ili upate hiyo pepo. Kama Mtume alivyosema, hufatil janna bil makarihi, pepo imefinikiwa mambo yanayochukiza chukiza, jambo mazito zito, kufunga ushinde na njaa, jambo gumu.
Mali zako mwenyewe waona ni zako, kwamba usitoe, kwamba utoe zaka umpe mwenzio ni jambo gumu, lakini lazima ufanye hivyo ndio upate pepo. Yale yanayochukiza ndio yanayoleta pepo. Na hufatish naru bishahawati, ama moto umepambiwa mambo ya matamanio. Utaona yani mambo mazuri zuri yale ya ladha ladha ya tamu tamu yale ndio palipo na moto. Nda kukaa baa, watu wamekaa, wanawake wako uchi na paona raha pale, watu wanywa mvinyo tu hapo na nini, lakini hapo ujue ni moto huo. Pepo haipatikani kwa urahisi bana. Mtu lazima iangalie thamani ya pepo ilivyo. Sasa thumma lamma kana min sha'ni alqitali an yuqtala kathirun min almu'minina, ilipokuwa sasa kawaida ya kuuana ni kwamba waweza kuuliwa pia wengi katika waumini. Yatokea kama katika vita vya Uhud, waumini Waislamu waliuliwa wengi. Basi qala, Mungu alisema maneno yake kuwaliwaza na kuwatuliza waumini, akasema walladhina kutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum, wale ambao watauliwa kwenye dini ya Mungu hatozipoteza bure amali zao, kwamba watalipwa. Wale ambao kwamba wameuliwa kwenye dini ya Mungu, basi wale watalipwa mathawabu makubwa kubwa kabisa, kheri nyingi watapata wale. Ay lan yudhhibaha, Mungu hatozipeleka bure tu, bali yukthiraha wa yanmiha wa yudhaifuha, bali Mungu atazifanya nyingi amali zao na kuzikuza na kuziongeza. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika kumsifu shahidi, asema inna lishahidi inda Allahi sita khisali, mtu shahidi yani aliyekufa katika vita vya kupigana ya dini ya Uislamu, mbele ya Mungu ana mambo sita. Mtume asema katika hadithi ambayo imepokewa na Ma'di Karib al-Kindi, asema kwanza, an yaghfira lahu fi awwali dafqati damihi, kwanza ni kusamehewa madhambi yake yote mwanzo tu ule wa tone la damu yake lile lilomwagika, tone la damu yake liloanza kumwagika tu pale, basi ni kufutiwa madhambi yote kwanza. Pili, wayara maqadahu min aljanna, tayari pale pale ataona makazi yake peponi. Peponi atayaona makazi yake kwamba mimi nitazangu peponi ile pale vile pale. Nyinyi hata mkimlilia huko, yeye tayari ameshaona makazi yake ya peponi pale. Tatu, wa yuhalla hullata al-imani, avishwa pambo la imani siku ya kufufuliwa, kama tunavyosema wale mashahidi wale wakifa halafu hawaozi wala hawachakachiki chakachiki kama sisi mule kaburini, bali wanakwenda kufufuliwa wakiwa na nguo zao ziko na damu damu vile vile, kufufuliwa na nguo zake ziko na damu vile vile, kwenda kuonyesha kwamba mimi bwana Ilahi Mwenyezi Mungu nimefanya kazi yako hii kukutetea katika dini yako. Kwa hiyo anafufuka akiwa ana nguo zake za damu damu vile vile, alama ya imani, ana pambo la imani. Halafu tena wayuzawaja min alhuri laini, atapewa katika mahuri laini, anaozeshwa mahuri laini. Wayujaru min adhabi alqabri, na anakwenda kukingwa na adhabu ya kabri, atakingwa na adhabu ya kabri. Wayamanu, maana adhabu ya kaburi yeye ala hana habari nayo kabisa. Wayamanu min alfazai alakbar, na ataaminika kutokana na ile siku ya fadhaa kubwa, ile siku ya fadhaa alakbar, siku ya kiyama ile watu wakibabaika na nini, yeye wala hana habari kabisa, ametulia kabisa, yuko katika amani, ajijua, maana yake ana uhakika. Kwa hiyo hizo ndio fadhila za shahidi. Kwa hiyo kama Mungu alivyosema katika nyingine, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, msiwadhani watu waliouliwa kwenye dini ya Mungu kadhani kwa ni amwat bwana, bala hayau, wako hai hasa, wako hai, yani kama wako hai kabisa. Wamekufa kwa mnavyoona nyinyi, lakini wako hai, wanakula, wanaruzukiwa, wanastarehe tayari, yani wao wasubiri starehe za mwisho tu tena huko, lakini hivi sasa walipo wanastarehe kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata hadithi nyingine ambayo imepokewa katika Sahihi Muslim na Abdullah bin Amri radhiallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, asema Mtume, yaghfiru lishahidi, Kulla shay'in illa ad-daina, Mungu anamsamehe shahidi au yughfaru lishahidi, anasamehewa shahidi kullu shay'in, chasamehewa kwa shahidi kila kitu, illa ad-dain, isipokuwa deni tu. Deni maana yake ni katika haki ya watu, deni basi. Lakini kama tunavyosema haki zozote zile mwanadamu kila mara katika mambo ya madhambi, kila mara kujilinda na huquqil adamiyin, haki za wanadamu. Bora mtu apate maasi ambayo kamuasi Mungu tu, maana Mungu mwenye Mungu ana neno, ukimtaka msamaha kusamehe tu wakati wote. Lakini haki za watu hizi ndio kidogo zina matata matata. Kwa hiyo wasikilizaji, kila mara tunapata hadhari, mtu ajitahidi kadiri inavyowezekana ajiepushe na huquqil adamiyina, haki za wanadamu, kwa sababu zile kama wanavyosema huququllahi mabniyatun ala almusamaha, haki za Mungu zimewekwa juu ya kusamehewa. Mungu hasamehe, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mungu hasamehe kushirikishwa tu, lakini yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lakini huququl adamiyina mabniyun ala almushahat, haki za wanadamu zimewekewa katika mambo ya kugombana, wala mwanadamu mwenzio tu yule. Sasa mtu anakwenda kubana siku ile, kila mmoja atafuta amali, umempiga bure, umemfanya jambo bure, umemchukulia mke wake, umefanyaje? Basi siku ile enda kukamata naye asema huyu bwana mimi kanidhulumu, huyu bwana kanifanya hivi, huyu bwana kanifanya hivi, mpaka umlipe itakuwa. Hata utakuta kwenye mambo ya deni Mtume sallallahu alaihi wasallam kama madeni, mambo ya kudhulumu dhulumu, maana watu wamezoea sana watu kudhulumiana siku hizi, mpaka kumepewa lugha ya kuzika, ambapo bwana ameshamfanyia mazishi tayari bwana. Ni jambo baya sana kudhulumu, kwa sababu hata Mtume alikataa kumswalia mtu aliyeletwa katika masahaba, akaambiwa lakini adaiwa na fulani, akasema sallu li akhikum, swalieni jamaa yenu, swalini nyinyi, mimi sina haja kumswalia. Maana yake ni kwamba ana haki huyu za watu, haifai. Kwa hiyo kila mara watu wajitahidi kujiepusha na haki za wenzao, haki za watu, dhulma hizi jambo baya sana. Sasa Mungu akaendelea akasema, sayahdihim wa yuslihu balahum, Mungu hao atawaongoa na atazitengeneza nyoyo zao, wa yudkhiluhumul jannata, na atawaingiza peponi ambayo arafaha lahum, ameiarifisha kwa wao. Manake Mungu asema atawaingiza peponi ambayo arafaha lahum. Qala Muhammad bin Ka'b, yasema Muhammad bin Ka'b yasema yaarifuna buyutahum idha dakhalu aljanna, watu watajua nyumba zao pale wakiingia peponi. Kama taarifuna buyutakum idha nsaraftum min aljuma, kama vile nyinyi wanadamu hivi sasa mnavyozijua nyumba zenu wakati mwatoka kwenye swala ya Ijumaa. Mfano mtu kila mmoja kama mmekwenda kwenye swali huko, sasa mwarudi majumbani, kuna mtu apotea nyumbani kwake. Basi ndio ambavyo mtu peponi vile akiingia, jinsi anavyojua kwamba hii ndio pepo yangu kweli, yani utadhania alishaishi miaka mingapi, kila mmoja ajua mahali pake. Wakala Muqatil asema balaghana, imetufikia sisi, anna almalaka alladhi kana wukila bihifdhi amalihi fi dunya, asema imetujia habari kwamba yule malaika ambaye alikuwa amewakilishwa kwa kuhifadhi amali za mwanadamu ulimwenguni, yule ambaye alikuwa akimchunga mwanadamu kwa kuhifadhi amali zake, kila analolitenda analiandika yule, basi yule yamshi baina yadaihi fil janna, atakuwa anamuongoza yule mtu aingia naye kule peponi, yuko mbele yeye. Wayatba'uhu ibnu adama, amfuatia yule mwanadamu, hata yati aqsa manzilihi huwa lahu, mpaka amfikisha kwenye, afika kwenye mwisho ya makazi yake ambayo ni ya kwake yule bwana anayomiliki katika ile pepo. Fayuarifuhu kulla shay'in atahu Allahu ta'ala fil janna, amuarifisha na kumjulisha kila kitu ambacho amempa Mungu mtukufu. Amfikisha hapa bwana, hapa ndo mahali fulani pako, hapa ndo mahali fulani, waona hapa ndo sehemu fulani, hii ndo sehemu fulani. Pia iko kauli hiyo kwamba yule malaika aliyekuwa akihifadhi amali za mwanadamu ndiye atakayekuwa kiongozi wake anayemtembeza mule peponi. Fa idha intaha ila aqsa manzilihi fil janna, akishafikia mwisho katika makazi yake ya peponi mule, dakhala ila manzilihi, anaingia kwenye makazi yake tena, wa azwajihi, na kwa wake zake, wansarafa almalaku anhu, na yule malaika tena ndio aondoka arudi zake nda zake tena, kisha mkabidhi mule.
Hata katika hadithi nyingine yasema, an Abi Sa'id al-Khudri, imepokewa na sahaba Abi Sa'id al-Khudri yasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume, idha khalasa almu'minuna minan nari, wakishaoshwa wakishatakashwa waumini, wakishatakata waumini kutokana na moto, yani waumini wale watakaokuwa wamefanya maasi kwanza wametiwa motoni miaka 10, miaka 100, wengine miaka mingapi, sasa washamaliza adhabu zao, sasa watakawarudi kwenye pepo. Sasa hubisu biqantaratin baina aljannati wan nar, watazuiliwa kwenye daraja moja, kwenye daraja pale kati ya pepo na moto, pana daraja hivi. Yataqalauna madhalima kanat bainahum fi dunya, walipane madhulma zile zilizokuwa kati yao ulimwenguni. Hata idha hudhibu, wakishatakashwa sasa wanakau wakawa wametakata, udhina lahum fi dukhuli janna, ndio wataidhinishwa kuingia peponi. Unaona hapa Mungu anasema, Mtume asema, maanake wanazuiliwa hawa katikati kwa daraja, pana daraja pale katikati ya pepo na moto, hawaingii peponi kwanza hata yataqalauna madhalima kanat bainahum, mpaka walipane dhulma zile zilizokuwa kati yao. Unaona jinsi ya dhulma wamekwenda kuwekwa kwanza mpaka walipane kwanza, watakawatiwe peponi. Lakini sasa hawezi kuingia peponi, ana dhulma bado, ana mzigo wa dhulma, kamdhulumu mwenziwe. Kwa hiyo walipane dhulma zao kwanza pale, Mungu ajua mwenyewe jinsi gani tutakavyolipana, lakini walipane kwanza. Wakishamalizika sasa ndio waamrishwe kuingia peponi. Unaona, wamekaa kwanza, hawaingii peponi. Sasa dhulma ni kitu kibaya sana, mambo dhulma zozote zile, aina yote ya dhulma. Watu siku hizi wamezoea sana kudhulumu, wanafanya kitu cha kawaida, lakini kitu kina matata hesabu yake sana akhera. Walladhi nafsi biyadihi, Mtume akaendelea kusema, asema na hapa kwa Mungu ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, inna ahadakum bimanzilihi fil janna, hakika mmoja wenu kwa makazi yake kule peponi, ahada minhu bimanzilihi alladhi kana fi dunya, anajua zaidi kuliko makazi yake ambayo alikuwa akikaa duniani kule. Jinsi vile akiingia peponi, jinsi alivyo mwenyeji, asema anashinda jinsi alivyokuwa akijua nyumba yake na makazi yake kule duniani. Hiyo ndio Mungu akamalizia kwamba in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, enyi watu mlioamini nyinyi, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum, mkimnusuru Mungu atanusuru nyinyi, wa yuthabbit aqdamakum, na atathibitisha miguu yenu. Walladhina kafaru, na wale waliobisha, basi fata'sal lahum, kuangamia ni kwao, wadalla amalahum, na Mungu atazipoteza amali zao wale. Dhalika, hilo, biannahum, ni kwamba wao karihu ma anzala Allah, wamechukia vile ambavyo ameviteremsha Mwenyezi Mungu, yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, fa ahbata a'malahum, kwa hiyo wakazipomosha amali zao. Haya, Mungu akaendelea asema, afalam yasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, kwani hawatembei hao wana Makuraishi hao wa Maka katika ardhi hii ya Mungu, wakenda wakaona kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, vipi umekuwa mwisho watu waliokuwa kabla yao. Dammara Allahu alaihim, Mungu ameangamiza hao. Walilkafirina amthaluha, na hawa makafiri hawa Makuraishi wana mifano kama hiyo, wana mwisho wa mifano kama hiyo, manake mwisho wao nao utakuwa kama hao wenzao waliokuwa kabla yao. Dhalika bi anna Allah, hilo la kuadhibiwa namna hiyo hao waliopita hao, bi anna Allah, ni kwamba Mungu maula alladhina amanu, ndiye bwana watu walioamini. Wa anna alkafirina, na kwamba makafiri la maula lahum, wao hawana bwana, hawana bwana wao makafiri. Inna Allaha, ka Mungu, yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihat, atawatia watu ambao wameamini na wakatenda amali njema, jannatin, kwenye pepo ambazo tajri min tahtiha al-anhar, hupita chini yake mito. Walladhina kafaru, na watu ambao wamekufuru, yatamattauna, wanastarehe hawa, yakuluna, na wanakula, kama taakulu al-an'amu, kama wanavyokula wanyama. Wannaru mathwan lahum, lakini moto ni makazi yao. Maanake watu waliokufuru wao hawana lao, la kwao ni kustarehe na kula, kustarehe katika anasa anasa na kula, basi ndio kama vile wanyama, hawana tofauti na wanyama. Wanyama starehe zao ni kula.
Basi wao nkula basi, wannaru lakini mathwa lahum, moto ndio makazi yao. Wakaayin min qaryatin, vitongoji vingapi, hiya ashaddu quwwatan, vina nguvu zaidi min qaryatika allati akhrajatka, kuliko hicho kitongoji chako wewe kilichokutoa. Manake.